Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu ni maombi. Leo nafundisha kipengele cha maombi ya kufungua rango au marango ya siku 365. Leo ninafundisha maombi ya kufungua marango ya siku 365, marango yaliyobeba fursa za kiroho na fursa za kiuchumi. Na tutakwenda kuangalia madhabahu inayobeba zuio la kiroho kwenye lango la fursa zako ama kwenye chanzo cha mapato yako ndani ya mwaka. Tutakwenda kitabu cha Esta sura ya 3, tutasoma mstari wa 7 na mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Amani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari. Walipiga kura ya nini? Esta 3:13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi wote, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Twende Esta sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake ziliwasili, Palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Nataka unisikilize. Siku 365 kwa lugha ya Kibiblia ni marango yaliyobeba fursa za kiroho na kiuchumi kwenye maisha ya mwanadamu. Isaya 60:11 anasema namna hii, marango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza marango, sio rango, marango. Kwa siku za mtu ambazo Mungu ameziumba kwa ajili yako, ndani mwake zimebeba kitu cha kiroho na kitu cha uchumi kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapofungua marango ya siku, Bwana anawekeza vitu mle ndani vitakavyokusaidia kiroho na vitakavyokusaidia kiuchumi. Ufunuo 3:20. Bwana anasema, tazama nasimama mlangoni. Kwenye mlango wa nini? Kwenye mlango wa siku. Kwenye mlango wa nini? Kwenye mlango wa kila mwezi. Kwenye mlango wa nini? Kwenye mlango wa kiroho. Kwenye mlango wa nini? Kwenye mlango wa uchumi. Tazama nasimama mlangoni. Tumesoma Esta 3:7. Watu hawa wa Babeli walipiga kula siku kwa siku, wakawafungia wana wa Israeli mlango wa kuishi. Wakapiga kula, wakaomba, wakanuizia, wakasema Wayahudi wafishwe, Wayahudi wauawe, Wayahudi waangamizwe, Wayahudi mali zao ziwe zetu. Kwa haya mambo Biblia inasema waliyafanya siku kwa siku, tokea Januari 1 mpaka Desemba 12, 13 ulikuwa ndio mwisho. Je, kwa nini hawakuomba siku moja? Kwa nini hawakuomba siku mbili? Kwa nini watumie mwaka mzima kuwafungia Wayahudi maisha yao? Kwa ninapojenga hoja, ninasema siku 365 ambazo Bwana ameziachilia kwenye maisha yetu, lazima tuziangalie kwa jicho la kiroho. Bwana anasema nasimama mlangoni, yeye atakayenifungulia mlango. Kumbe wewe mtu uliyeamini unawajibika kuamka asubuhi na mapema kumfungulia mlango Mungu kwa njia ya maombi. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha kabla ya kujacha, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mali zako zote. Kwa ajili ya maisha yako mwenyewe omba. Kwa ajili ya maisha ya watoto wako omba. Kwa ajili ya maisha ya ndoa yako omba. Kwa ajili ya maisha ya uchumi wako omba, kabla hakujacha. Maombolezo 2:19. Ukisoma Ezra 8 mstari wa 21 hadi wa 23, anasema nikaamuru kufunga pale penye mto wa Ahava, ili kujinyenyekeza, ili kuomba, ili kutafuta kwa Mungu njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu zote. Kwa tunapofungua lango la siku, fungua lango la siku kwa ajili yako, fungua lango la siku kwa ajili ya watoto wako, fungua lango la siku kwa ajili ya mali, uchumi wako. Jiombee mwenyewe, ombea watoto wako, ombea na uchumi wako. Kwa kama Mungu anasema tuombee uchumi, maana yake anajua watu wanaweza kufunga maisha yako. Ukinisulika wanafunga ya watoto, ukiwaombea wanakwenda kufunga uchumi wako. Bwana anasema fungua hilo lango. Kwa unapoomba hayo mambo uyaweke wazi. Bwana anasema nasimama mlangoni.
Unaposimama kwenye lango la siku kaomba, jambo la kwanza Bwana anasema ataingia kwako. Kwa Mungu haingii kwa mtu mpaka mtu amwambie Mungu karibu. Ufunuo 3:20, ukinifungulia mlango nitaingia kwako. Kwa lango la asubuhi lazima lifunguliwe. Unaamka, Zaburi 143 mstari wa 8, mwambie Bwana asubuhi hii nionyeshe fadhili zako. Zaburi 43 mstari wa 8. Anasema asubuhi unionyeshe fadhili zako. Kwa asubuhi ni lango, mchana ni lango, jioni ni lango. Ukilala kwenye lango maisha yako yatarara. Tumesoma Esta 4. Ukiangalia mstari wa kwanza hadi wa 17, Wayahudi walipogundua wamefungiwa milango, Biblia inasema wakavaa magunia, wakafunga, wakaanza kuomba. Hatuoni wakati wanawafungia wao wanaomba. Wanakuja kushtuka, matangazo yameshabandikwa kila kona kwamba Wayahudi hawa wanatakiwa kufa. Maombi yaliyochelewa huleta hatari za kiroho na hatari za kiuchumi. Watu hawa karibu wauawe. Wanakuja kushtuka, kila mtaa umewakataa, kila mji umewakataa, kila wilaya imewakataa, kila kitongoji kimewakataa. Matangazo yanasema hawa ni wakufa, sio wa kuishi. Ndio wanashtuka. Ukisoma kwa makini Esta 3:7, tangu Januari hawa watu wanapiga kura kwa siri. Wakati hawa wanadhani kwamba kuna amani, kumbe watu wameshaanua jamvi. Dakika ya mwisho matangazo yamebandikwa kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 Wayahudi wote wanatakiwa kufa. Ndio wanashtuka, kumbe tunakufa. Kwa nini usubiri mabaya yaingie kwako ndipo uanze kuomba? Ni heri ungeomba sasa ili mabaya yasiingie kwako. Bwana anataka tusimame katika zamu zetu. Nami naomba usimame katika zamu yako. Usipitishe siku bila kupiga magoti. Usianze siku bila kufungua lango. Ukifungua lango, Mungu anasema ataingia kwako. Jambo la pili, ukimfungulia Mungu lango, yeye anasema atakuondolea magonjwa yote yasiwe ndani ya nyumba yako, yasiwe ndani ya siku zako, yasiwe ndani ya familia yako. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26. Unapofungua lango la siku, Bwana atakuondolea magonjwa kwenye familia. Bwana atakuondolea magonjwa kwenye siku yako. Kwa hiyo hakuna siku ambayo itakulazimisha wewe kulala kwa sababu ni mgonjwa, kwa sababu Mungu atajifunua kwako kama Jehova Rafa, Mungu aponyaye. Kwa kama uponyaji ni roho na magonjwa ni roho, chagua roho ya kuingia ndani ya siku yako kabla hawajakuingizia magonjwa. Kwa unapoamka asubuhi, iambie asubuhi yako, Baba, nakamata siku zangu 365 ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, ziwe ni siku za uzima, sio siku za magonjwa. Na Bwana atashuka, anasema nitakuondolea magonjwa yote. Kama magonjwa yanaweza kuondolewa, magonjwa yanaweza kuwekwa. Kitu ambacho kinaondolewa maana yake kinaweza kuwekwa. Kwa kuna watu tangu Januari mpaka Desemba ni wagonjwa. Kuna watu wamewaondoa kazini, wamewapiga polio, wamelala nyumbani. Nataka nikwambie, mwaka huu hautalala kitandani. Bwana anakwenda kukutegemeza wewe uliyelala kitandani, wewe uliyetupiwa magonjwa, hutayaona kwenye malango yako. Fungua lango, Bwana wa uzima aingie kwenye malango yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Shida tulionayo kunyamaza. Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yako yote. Jambo la tatu, utakapofungua lango litakalokusaidia, Bwana ndani ya siku yako atakuondolea mabaya. Kwa jambo la tatu ambalo Bwana anakwenda kulifanya utakapoomba siku 365, mwambie Bwana, siku zangu 365 sitaki kukutana na mabaya yoyote yale. Andiko Zaburi 91:10-12, mabaya hayatakupata wewe.
Kwa kama mabaya yanaweza kuwapata wale, yakawapata wale, Bwana anasema kwa sababu umefungua mlango wako wa siku, mabaya hayatakupata wewe. Kwa hiyo tunapoomba tunayakataa mabaya. Kataa mabaya asubuhi, kataa mabaya mchana, kataa mabaya Januari, kataa mabaya mpaka Desemba. Siku kwa siku kataa mabaya. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Kwa kuna watu ambao kwa sababu ya uzembe na kwa sababu ya kutokujua cha kufanya ndani ya siku wanakutana na mabaya. Biblia inasema Herode akanyosha mkono. Herode ni mtu ambaye ana mamlaka ya kifalme, ananyosha mkono. Maana yake kiti kinaamuru kwamba hawa watendewe mema, hawa watendewe mabaya. Leo ninakufundisha, tunakwenda kuombea siku zetu 365 hazitabeba mabaya, bali zitabeba mema. Mema yatakuwa kwako, mema yatakuwa kwa watoto wako, mema yatakuwa kwenye familia yako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe, nitakuondolea mabaya yote. Lakini lazima umwambie Mungu kwamba mlango wangu usibebe mabaya. Kwa hawa akina Hamani waliweka mabaya. Esta 3:7, Esta 3:7 na Esta 3:13 wanatamka mabaya siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, na sisi siku kwa siku tutatamka mema, hatutatamka mabaya. Wakati wanataja mabaya, sisi tunataja mema. Zaburi 20:7-8. Wakati wanataja mabaya, wewe taja mema. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja mabaya, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja uangamie, hawa wanataja ufilisike, hawa wanataja usiwe na kibali, hawa wanataja ukufuta. Biblia inasema sisi tunalitaja jina la Bwana. Unapoachia maadui zako wataje, watakutaja kwa ubaya. Kwa wewe na mimi tumepewa nafasi ya kubebesha siku 365 kuzibebesha mema. Kwa watu wasikuchagulie siku zako ziweje, jichagulie siku zako ziweje. Kwa wewe unapopoteza nafasi yako ya kusimama mbele za Bwana kuomba kwa ajili ya siku zako, watu wanaweza siku zako kuzibebesha mabaya. Bwana anasema Isaya 60:11, marango yako yawe wazi. Sio marango ya nyumba wala ya kijiji, ni marango ya siku. Kwa Mungu alipoumba siku, aliziumba siku kama marango kwa mwanadamu, na kila siku ina kitu likibeba. Na we tambua, hauishi kwa sababu unaishi, unaishi kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Kwa kusudi lako kwa Mungu lazima litimie. Sasa siku inaweza kubeba mema, inaweza kubeba mabaya. Bwana asifiwe sana. Nami nakuombea siku yako ibebe mema, isibebe mabaya. Yeremia 20:18 anasema, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Kwa wakati Yeremia anapitia taabu, anajiuliza, anasema, siku nilitoka tumboni kwa mama yangu kwa ajili ya nini? Je, nilitoka nione taabu? Akasimama akaanza kuilaani siku. Ukisoma Yeremia 20:14 anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Mimi nasema siku uliyozaliwa ibarikiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini Yeremia anaomba, anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile alionizaa mama yangu. Maana yake siku uliyozaliwa ni ya muhimu.
Watu wanaweza kuilaani, watu wanaweza kuibebesha huzuni, watu wanaweza kuibebesha njaa, watu wanaweza kuibebesha tabu. Leo ninasema hata kama siku yake ililaaniwa, leo tunaenda kuibariki, leo tunaenda kuibariki, leo tunakwenda kuibariki. Bwana hakuondolee huzuni ndani ya siku zako za maisha, ndani ya mwaka wako. Bwana aibariki siku yako, siku yako ya ndoa, siku yako ya biashara, siku yako ya kazi, siku yako ya huduma. Bwana aibariki isibebe laana. Kwa unaposoma unasikia na ilaaniwe siku, unatulia pale. Kumbe siku inaweza kulaaniwa. Ukaamka asubuhi uko kwenye laana, mchana unatembea kwenye laana, jioni unatembea kwenye laana. Kwa hapa anasema Yeremia 20:14, na ilaaniwe siku. Sisi tunaibariki siku. Jumatatu yako ibarikiwe. Tarehe 1 yako Januari mpaka tarehe 31 Desemba ziwe ni siku zilizobeba baraka kwako wewe, kwa watoto wako, baraka za kiroho na baraka za kiuchumi unaziweka ndani ya siku kwa kutamka. Sasa wale mliodanganywa kwamba mnamwachia Bwana, endeleeni kumwachia. Maombolezo 2:19 anasema inuka ulalamike. Isaya 22:22 Bwana anasema na ufunguo wa nyumba yako, na ufunguo wa biashara yako, na ufunguo wa watoto wako nimeuweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga. Nawe utafunga, hapana atakayefungua. Swala la kufungua siku si la mchungaji wako, ni lako wewe mwenyewe. Isaya 22:22 Bwana anasema na ufunguo wa nyumba yako nimeuweka begani mwako, nawe baba nawe mama utafungua, hapana atakayefunga. Mathayo 16:18, 19 Bwana anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu na juu ya fundisho hili. Fundisho gani? Esta 3:7 walifunga siku kwa siku, mwezi kwa mwezi. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana yake kanisa halijengwi hewani, linajengwa kwa fundisho. Kwa leo ninakufundisha ili uione asubuhi yako kuwa ni ya thamani. Wengi tumeteseka kwa sababu hatukujua kwamba siku ni marango, tukaishi bila ratiba. Kwa Bwana anasema wazi wazi, nakupa wewe ufunguo, lolote utakalofunga litafungwa. Kwa unapoamka asubuhi, kuna mambo lazima uyafunge. Funga mabaya, funga madeni, funga magonjwa, funga misiba, fungulia mema unayotaka kuyaona ndani ya siku zako. Jambo la nne la msingi sana, utamuomba Bwana ndani ya marango yako ya siku. Umwambie Bwana, ndani ya mlango wa siku naomba unifungulie marango la mali. Mithali 8:17 hadi 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, ili niwarithishe mali wale wanipendao, maana utajiri na heshima viko kwangu. Kwa ndani ya Bwana anayekuja kwenye malango yako amebeba utajiri, amebeba heshima. Lazima uwe na mali. Kama hauna mali, jiulize kwa nini sina mali. Shetani anafuatilia sana na analeta uzubaifu wa kiroho kwa watu wa Mungu ili wasitambue haki zao ni zipi. Kama mali hazina maana, wakina Hamani wasingepambana kuziteka kwa kufanya maombi ya kichawi na kiganga mwaka mzima. Esta 3:13, mali zao ziwe nyara, manake tuzichukue sisi, wao wale vumbi. Kwa shetani anafuatilia sana watu wa Mungu wasitambue haki zao ni zipi kwa Mungu. Isaya 42:21 hadi 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Shetani anaweza kuiba maarifa, shetani anaweza kuiba uchumi wako, shetani anaweza kuiba mwelekeo wako, ukawa ni Mkristo usiyejua unakotoka, usiyejua unakoingia, unasubiri kwenda mbinguni. Ukizubaa watu watakuwaisha.
Herode alimuua Yakobo ndugu yake Yohana. Matendo ya Mitume 12 akamuaisha kwa baba. Kwa Biblia haisemi Bwana akamuua Yakobo. Yakobo aliuawa na mtu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akakusudia kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo. Yakobo hakuuawa na Mungu, aliuawa na mtu. Kwa kuna watu wanakatishwa maisha yao na watu wanaoitwa wachawi na waganga na watu wabaya. Kuna watu ambao maisha yao yameharibiwa na watu ambao walifikiria ni marafiki, kumbe ni wachawi. Kwa tunapokufundisha usikae kirejareja. Hawa wanapiga ramli, hawa wanasema ufe, na wewe waambie kama Mungu ishivyo, sitakufa bali nitaishi, sitaharibikiwa bali nitabarikiwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima usimame uombe. Kwa kama tunauona mkono wa mabaya upo, kwa lazima mtu wa Mungu asimame katika zamu yake. Ezekieli 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya mambo ya kiroho. Mungu anatafuta mtu ndani ya familia afanye matengenezo, asimame, aombe na aombee. Kama kwenye familia kuna watu wanabeba mikoba ya uchawi, na kwenye familia kuna watu wanabeba nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu kwa ajili ya familia yako. Kama Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza akabadilisha mwelekeo wa familia, kwa lazima utambue jukumu ulilopewa. Ukisimama kwa imani, familia yenu itabadilishwa kupitia wewe. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Sasa kuomba juu ya mali hii, unaomba si kwa sababu baba yako au mama yako alikuwa na mali, unaomba kwa sababu Mungu amesema ni Mungu anayekupa mali. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9, Biblia inasema Kristo Yesu alifanywa maskini ili wewe na mimi tupate kuwa matajiri. Kwa wakati Yesu anakufa msalabani, katika laana alizotuondolea, alituondolea laana ya kwanza ni laana ya dhambi, laana ya pili laana ya magonjwa, laana ya tatu laana ya mauti, laana ya nne ni laana ya umaskini. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hakusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sasa leo watu wanaamini wamesamehewa, wanaamini wameponywa, wanaamini hawafi. Tukifika kwenye mali wanaangalia mbinguni. Hapana, yote yaangalie sawa sawa. Yeye aliyekusamehe dhambi ndiye anayekupa mali. Yeye aliyekuponya magonjwa ndiye anayekupa mali. Yeye aliyesema ufe hakukuacha ule vumbi, anasema mwanangu, utakula mema ya nchi. Pokea mema ya nchi kwenye mwaka wako. Kwa kama unaambiwa kabisa wewe unaenda mbinguni, utaenda hivyo hivyo unakula vumbi, hapana. Mwambie sio Mungu wangu. Mwambie sio Mungu wangu. Wagalatia 3:13-14. Kristo alitukomboa toka kwenye laana ya Torati ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Baraka ya Ibrahimu unaisoma Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Ibrahimu alikuwa na mali, mali ya ng'ombe, mali ya fedha, mali ya dhahabu na watumwa wengi. Kwa lazima tuiombee siku yetu tunapokwenda mwaka mwingine. Siku yako lazima uifungulie lango. Mathayo 6:11, Baba utupe leo riziki yetu. Unaomba riziki, unaomba income iwe ndani ya lango. Kwa tunakwenda kufanya maombi leo, kufungua marango 365. Unataka hayo marango yabebe nini? Biblia inasema Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Leo tumekusanyika mbele za Bwana, tumimine maombi yetu mbele zake ili tuvune kwa furaha ndani ya mwaka mzima. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la tano ambalo Bwana ataliachilia kwenye siku zetu 365 ni nguvu ya kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18.
Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri ni roho na umaskini ni roho. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kwa Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Unapomwomba Bwana, yeye anaachilia nguvu. Sio nguvu za kubeba chuma, sio nguvu za kutembea kwa miguu, ni nguvu za kumiliki mali. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9 anasema Bwana ufukarisha na Bwana utajirisha, Bwana umuinua mnyonge na Bwana umuinua mtu na kumketisha mahali pa wakuu pa watu wake. Kwa wale ambao tuna mtazamo, tunataka Bwana atuinue, lazima tuombe leo, tumwambie Bwana, toka Januari mpaka Desemba tunaitaka nguvu yako ya kupata utajiri. Ukienda shambani ukawe tajiri, ukienda mjini ukawe tajiri, ukienda kwenye huduma ukawe tajiri, ukienda kwenye biashara ukawe tajiri. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la sita ambalo Bwana ataliachilia tukimuomba kwa ajili ya siku 365, Bwana atakuondolea roho ya kufa kufa. Roho ya kufa kufa na roho ya kufisha na kuzaa mapooza isiwe kwako. Kuna watu hapa mikono yenu ikigusa chochote kinakufa. Kuna watu hapa ukigusa chochote hakizai. Tunapokwenda kuminulia Bwana Mungu mikono, tumemwambia Baba, katika mambo yote tunakataa roho ya kufa kufa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, kataa roho ya kufa kufa na kuzaa mapooza. Wenzako unaofanya kazi zinazofanana wanauza, wewe unakula vumbi mchana kutwa. Jiulize ni nini? Sio kila aliyeenda sokoni alifanikiwa. Sio kila aliyesoma alifanikiwa. Sio kila mfanyabiashara anafanikiwa. Kuna wengine wana roho za kufisha. Watu wa Yeriko wakaenda madhabahuni mwanzo wa mwaka, wakamfata Elisha, wakamwambia tunapokaa hapa pafai. Baba, mama, unieleze hali ya biashara yako. Bwana amekusudia kila utakaloweka mkono wako lifanikiwe. Mithali 16:20 anasema atakayelitafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri, ana baraka. Maisha ya imani yanataka ulitafakari neno. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Sasa wale rafiki zangu ambao amlitafakari neno, mko kwenye hatari. Jambo la sita, unapofungua lango, Mungu anakwenda kuachilia baraka. Anasema baraka hizi zitakujiria kwenye malango yako na kukupata. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Utakaposikia kwa bidii ukatenda sawasawa na neno hili ninalokuagiza. Neno gani? Esta 3:7. Walipiga kura siku kwa siku, walipiga kura mwezi kwa mwezi. Maana yake walifunga lango kwa Wayahudi siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka mzima. Kwa hapa ninatengeneza waombaji wanaoamka usiku wa manane kabla ya kujacha kwa ajili ya kufungua malango ya siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ndio nao watengeneza kwenye ibada ya leo. Kwa unapotii na kufungua lango, Bwana anasema baraka hizi zitakujia. Watu wengi tunatafuta baraka, baraka hazitutafuti sisi. Kwa nataka nikwambie, Bwana hajakwambia utafute baraka. Yeye anasema utakapotii haya ni uliyofundishwa, baraka hizi zitakujia. Bwana anasema baraka hizi zitakujia. Nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Kwa usipokwenda shambani, Mungu anayebariki watu wa mashamba utamuona. Usipotoka nyumbani ukaenda mjini kwenye uwekezaji, kwenye ujasiriamali, Mungu anayebariki wafanyabiashara na wajasiriamali utamuona. Kwa wale ambao umejisajili kwenye timu ya mama wa nyumbani, pole sana, sina andiko la kutia moyo. Bwana anasema nitabariki chombo chako cha kukandia, manake hata wakanda mandazi na chapati Mungu amewakumbuka. Kwa katika kila kazi ambayo utakwenda kuifanya mwaka 2024, Mungu ataiachilia baraka ikufate. Kama Kama wengine wanafatwa na hasara, wanafatwa na mabaya, wanafatwa na mikosi, wanafatwa na mambo mabaya, wewe hautafatwa na mabaya, bali baraka ya Bwana itakufata, itakujia na kukupata. Hata kama kuna watu hawataki, Mungu amesema iwe imeshakuwa. Hata kama watu wanakataa, wewe jikubali kwa jina la Yesu. Waache wao wakatae, wataona unakula, wao wataambulia kuangalia kwa macho. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Mithali 16:26. Kila nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Maana yake nafsi yake mfanya biashara hujifanyia biashara, nafsi yake mkulima hujifanyia mashamba, nafsi yake mfugaji hujifanyia mazizi, nafsi yake mzalishaji hujifanyia viwanda vya kuzalisha. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Kama wewe ni mfanyakazi, fanya kazi. Kama wewe ni mfanya biashara, kafanye biashara. Kama wewe ni mkulima, kalime. Kama wewe ni mfugaji, kafuge. Kama wewe ni mzalisha mali, kazalishe mali. Sasa leo tuna watu ambao ni wafanyakazi, hawafanyi kazi. Mfanyakazi ambaye afanyi kazi hawezi kupata matunda toka kwenye kazi yake. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa mfanyakazi wa Labani. Maana yake aliajiriwa. Alikaa kwa Labani miaka 20. Mshahara wake miaka 7 ya kwanza ilikuwa ni mahali, akampata binti anaitwa Lea. Miaka 7 ya pili akaoa mke wa pili anaitwa Raheli. Kwa tangu aingie kazini, utamsoma Mwanzo 29, utaendelea naye mpaka Mwanzo 31 mpaka 32 utamsoma Yakobo bali. Yakobo anaingia kwenye familia, amekuta watu wanachunga. Akapewa kazi ya kwanza ya kuchunga, akapata mahali. Siku ya kuoa akabadilishiwa mke, akapewa mwingine. Akatumikishwa miaka mingine 7, akapata mke wa pili. Akapata watoto wa kumtosha, lakini hana mali. Biblia inasema kila nafsi ya mfanyakazi hujifanyia kazi. Yakobo akashtuka mwaka ule wa 20. Akamwendea bosi wake akamwambia, mzee, nimekutumikia, naomba sasa uniruhusu nikaangalie mambo yangu mwenyewe. Labani akamwambia Yakobo, ninakiri waziwazi, tangu ulipoingia kufanya kazi kwangu mifugo yangu imeongezeka. Maana yake mkono wa Yakobo ulibeba ongezeko, ulibeba baraka. Unapofanya kazi kwa mtu, yule mtu akakupa mshahara, kwenye mshahara ukatoa sadaka, kwenye mshahara ukatoa zaka, kwenye mshahara ukatoa malimbuko, kwenye mshahara ukatoa sadaka zako zozote uzionazo. Tunaposimama kuomba, tunasema Baba, uibariki kazi za mikono za mtu huyu. Huyu mtu akiondoka kanisani anakwenda kwa Labani. Anayebarikiwa ni Labani, sio mleta sadaka. Kwa Yakobo alibarikiwa, baraka zake zikahamia kwa Labani. Labani akabarikiwa. Na anamwambia Yakobo, kabla haujaja mifuko yangu ilikuwa michache, sasa imeongezeka. Anamwambia kabla haujaja, kabla haujafika hapa, mifuko yangu ilikuwa ni michache, sasa imeongezeka. Mwanzo 30:27. Naomba tusome kwa uelewa zaidi. Labani akamwambia Yakobo, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, naye imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Labani akamuuliza Yakobo, nikupe nini? Kwa Biblia inatuonyesha waziwazi kwamba baraka za watu wa Mungu nyingi zimehamia kwa watu wengine, kwa sababu watu wa Mungu hawana miradi yao. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Mwaka 2024 hakikisha una mradi wa familia. Labani akamwambia, wakati umefika na mimi niwe na zizi. Biblia inaeleza mahali pale mtumishi wa Mungu Yakobo akaweka zizi.
Ukienda Mwanzo 31, Biblia inasema Yakobo alipoweka zizi, Bwana alituma mabeberu wakawapanda wanyama wa Labani, wakamzalia Yakobo wanyama wenye milia milia na madoadoa. Unapoweka mradi wako, Mungu ataangalia mradi wako tokea kule ulikoajiriwa. Bwana ataangalia mradi wako tokea ulikoajiriwa. Kweli wewe ni mkurugenzi, hautakufa ukiwa mkurugenzi. Itakwenda miaka 60 utastaafu. Kama haujaandaa maisha yako ya siku kwa siku, kuwa na shamba, kuwa na mradi, utashindwa cha kufanya, utakufa kabla. Kwa hapa ninachotaka ujifunze ni kuwa na zizi ndani ya zizi. Wakati una nguvu, wakati una kipato, wekeza pembeni. Wewe ni mwalimu, fanya kazi ya ualimu pembeni. Waza kuwa na shule, waza kuwa na chuo, ni mwalimu wewe. Wewe ni daktari, waza kuwa na hospitali. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, Mithali 16:26. Usiue ndoto zako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2:15, Bwana alimweka Adam kwenye bustani ya Eden ailime, si astarehe. Inakuwaje leo mshahara unakufanya ustarehe? Bwana amekupa ajira, sio ustarehe, bali uwekeze kwa ajili ya watoto wako. Kesho yako unaiandaa leo. Leo yako imebeba kesho yako. Ukiizika leo, huna kesho. Kwa watu wengi mmezika leo, matokeo yake kesho yenu imekuwa vumbi. Lazima ujue cha kufanya leo kwa ajili ya kesho. Leo yako ukiifanya, leo yako ukiifanyia kazi, leo yako ukiiwekea zizi, leo yako ukiiwekea mradi, nataka nikwambie kesho yako itajaa mema toka kwa Bwana. Zaburi 105. Bwana alipookoa wana wa Israeli, Biblia inasema Zaburi 105 mstari wa 37, akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa, mwenye kuwa maskini. Bwana aliwatoa na mali. Watu hawa wanatoka Misri, hawakutoka mikono mitupu. Kwa leo tunapokwenda kuomba, lazima tushughulikie madhabahu zinazobeba mazuio kwenye vyanzo vyetu vya kipato. Wakina Esta waliomba, wakina Mordekai waliomba. Esta 4:1-16 kuondoa zuio. Biblia inasema wakaomba. Baada ya hayo, walipogundua kwamba maisha yao yamekatishwa, wakaingia kwenye maombi, wakaanza kuzivuta siku zao, wakaanza kuzibariki siku zao, wakaanza kuziinua siku zao, wakaanza kuita mali zao, na Mungu akawasikia. Kwenye kitabu chako ukurasa wa 7 nimesema madhabahu ya pili ni madhabahu inayobeba zuio la kiroho iliyowekwa kwenye chanzo cha kipato chako. Kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 8 anasema, uadhibishwe e Yerusalemu, nafsi yangu isije kafarakana nawe, nisije nikakufanya ukiwa nchi isiyokaliwa na watu. Kwa leo tunakwenda kuomba Mungu atuondolee roho ya ukiwa ndani ya mwaka wetu. Mwaka wetu uwe ni mwaka wa utajirisho. Zaburi 65:11. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Kwa baba mama, Mungu akupe unono. Kaka dada, Mungu akupe unono. Auvisha mwaka wako taji ya wema. Kama kuna taji ya wema na kuna taji ya mabaya. Unapoombea mwaka wako, mwambie Bwana, mwaka wangu usiwe na giza. Kwa tukatae ukiwa ndani ya siku, ndani ya mwezi ile, kila tunapokwenda kuwekeza, kulima, kufuga, mahali pale pawe na matunda, pawe productive. Yako madhara yanaweza kuwekwa kwenye kazi zetu kimadhabahu. Wayahudi hawa waliwekewa madhara ya kuangamia, madhara ya kufa, madhara ya kufishwa, madhara ya kutekwa nyara. Na hapa kuna madhara kimadhabahu dhidi ya utajiri. Anasema mali zao tuziteke nyara. Maana yake wakati wanafanya kazi zao za mikono, kuna watu wameweka Chuma ulete wanakula. Yako madhara yanayotokana na zuio la kimadhabahu dhidi ya utajiri, mali kutekwa nyara. Maana yake utajiri wako utazuiwa usipate mpenyo wa kiuchumi kama hautaomba. Sasa watu wengine hawajui hilo. Twende Sefania 1:13. Anasema na uko utajiri wao utakuwa mateka na nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yake. Watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake. Maana yake unawafanyia watu wengine kazi. Watu wanaweza kufanya maisha yetu kuwa ukiwa. Leo tunakataa roho ya ukiwa isiwe kwenye malango yetu, isiwepo Januari wala Februari wala Machi wala Aprili wala Mei. Kataa roho ya ukiwa, mwambie Bwana, kwenye biashara yangu watu wataingia na kununua. Na uwezo ukajikuta unafanya kazi nyingi, mwisho wa kazi ni sufuri. Jiulize, toka Januari mpaka leo hii ni Desemba, umeweka akiba kiasi gani? Kila mmoja afanye valuation kwenye maisha yake. Tangu Januari na leo ni Desemba, tunakamilisha mwaka. Nionyeshe akiba yako. Kama kuna watu wanakaa ndani ya jiji hili wanabarikiwa, na mimi nakwambia kama kuna watu wanapata mali vyovyote vile ndani ya jiji hili, nami nataka kwa msaada wa Mungu nipate mali tokea jiji hili. Oh, mchungaji hujui watu wanandumba, watu wanachuma ulete. Kama wanachuma ulete, mimi na roho wa Bwana lazima nipate katikati yao. Shida tulio nayo, tumejaa maneno, hatukujaa vitendo. Ukienda kwenye duka lile la Mangi, duka lile la Mpemba, duka lile la Mkinga, duka lako halipo. Kazi yao kuwaraumu, wana nguvu za giza. Wewe una nguvu gani? Kila nafsi ya mfanyakazi hujifanyia kazi. Kazi yako iko wapi? Ni kunyosha mikono. Alafu na ungo unanunua jioni kwa Mpemba, ungo unanunua jioni kwa Mangi, unga jioni unanunua kwa Mkinga. Alafu bado unasema mchungaji hawa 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 hawa. Ala. Kumbe umekula unga wa kichawi sasa kama ni hivi. Kwa familia isiyokuwa na mradi, haina money circulation, haizalishi mali, mtakula vumbi wanangu. Kwa urafiki wa watu ambao hawazalishi ni hatari. Nafsi ya mfanyakazi hujifanyia kazi. Kasome habari za Yusufu. Pamoja na maono aliyokuwa nao, alimtajirisha Potifa. Yusufu, Biblia inasema alichoambulia kwa Potifa ni mshahara tu. Yusufu akanenepa mpaka akanenepa na nywele. Kwa kama mshahara wako unaishia kwenye chakula, tafakari mara 10. Mungu hapa anatoka vipi? Na wengi tuna kipato cha chakula. Mimi sikufundishi kwa habari ya chakula, na kufundisha kwa habari ya kukamata malango ya uchumi. Kwa ukirizika na mshahara ukakufanya ukastarehe, kesho yako hakuna. Mwanzo 3:15. Akamwambia Adam na kuweka kwenye mazagazaga ya bustani ya Eden. Kazi yako ya kwanza ulime, kazi yako ya pili utunze, kazi yako ya tatu uzae na uongezeke. Sisi leo tunazaa wakati hatuna mali za kuwapa watoto. Kijana kabla ya kuoa uwe na kazi ya kufanya. Dada kabla ya kuolewa uwe na kazi unafanya. Rebeka alikutwa kwenye kisima cha maji. Sipora alikutwa kwenye kisima cha maji. Raheli alikutwa kwenye kisima cha maji. Sio Facebook. Kwa leo waoaji na waolewaji wanatafuta mtu anayejishughulisha, sio Facebook. Wewe weka shingo yako humo ndani, watu watakuangalia wanasema malaya wa kijiji huyu hapa. Facebook, weka biashara yako. Nasema Facebook, weka biashara yako. Waambie mandazi yenye iliki, yenye mazagazaga ndani yanapatikana hapa. Sio naweka shingo umejipanga namna hii kama kasanamu kabukoba. Watu wanatangaza biashara, unatangaza sura. How come? Naweka namna hii, mara namna hii. Nafikiri mwanasesere fulani. Tumieni mitandao kutangaza kazi zenu za mikono. Tangaza kazi, tangaza biashara yako, tangaza uchumi wako. Acha kutangaza sura, acha kutangaza miguu, acha kutangaza shingo za twiga. Huko watu walishahama. Hapendwi mtu, anapendwa mfanyakazi. Sema amina kwa Yesu. Nitaimba hosana Nitaimba hosana nikizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tuta. Wangapi wanaelewa mpaka sasa kwamba siku zao ziwe mchana zisiwe giza? Wangapi wanafahamu, wanataka Bwana aonekane ndani ya siku zao? Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Bwana akuonekanie Januari, Bwana akuonekanie Februari, Bwana akuonekanie Machi, Bwana akuonekanie Aprili, Bwana akuonekanie Mei, Bwana akuonekanie Januari, Bwana aonekane Agosti, Bwana aonekane Septemba, Bwana aonekane Oktoba, Bwana aonekane Desemba. Ora masakaba, Novemba yake ibebe baraka, Oktoba yake ibebe baraka. Oh my God, tangu tarehe 1 mpaka 31 Bwana akuvishe mema mema mema. Hili ndilo neno la Bwana. Hili ndilo neno la Bwana. Kwa mahali ambapo lipo zuio lazima liondolewe kwanza, ndipo unachukua hatua ya kuomba. Chukua hatua ya kuomba. Sasa tunafanyaje leo? Jambo la msingi la kuzingatia hapa, ili Bwana ayabariki malango yako, lazima uwekeze sadaka langoni. Lazima uweke sadaka kwenye lango la siku, sadaka. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa kadiri tupatavyo nafsi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya wao waaminio. Baba, mama, nisikilize. Biblia inasema usidanganyike. Maana yake kuna watu wanadanganyika. Na mimi hapa sikufundishi kwa kukudanganya. Ndio maana nimetoa maandiko kwa maandiko kila hoja niliyoijenga. Kanisa la leo linadanganyika. Bwana anasema usidanganyike. Apandacho mtu. Mkristo unapotoa sadaka kwa ajili ya kufungua lango la siku, maana yake umepanda kwa Mungu. Bwana anasema kauzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Maana sadaka za mtu zilipo ndipo na yeye yupo. Kama sadaka zako ziko madhabahuni kwa Bwana, kutoka kwa Bwana utavuna mara 100 kiasi cha kujaa na kushindiliwa. Ukishakaribishwa ndani ya nyumba, mwenye nyumba ndiye mwenye wajibu wa kukuambia keti hapa. Unaweza ukawa ndani ya nyumba lakini umesimama una kiti. Unaweza ukawa ndani ya uokovu huna kiti cha utajiri, cha heshima, kwa sababu hukumuomba mwenyekiti akupe kiti. Jioni ya leo omba mwenyekiti akupe kiti. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana huwainua wanyonge, Bwana huwainua maskini na kuwaketisha, hawajiketishi. Na Bwana anasema sadaka zako zilipo, hapo ndipo atakapokuketisha. Utakaa kwangu. Bwana huinua mnyonge asiye na mtaji, asiye na kitu, yeye anamuinua. Anapoweka kitu anamketisha. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Kwa katikati yetu kuna watu wa mamia watapewa mamia. Kuna watu wa maelfu watapewa maelfu. Kuna watu wa maraki watapewa maraki, na kuna watu wa mamilioni watapewa mamilioni. Kwa wewe kama ngazi yako ni ya maarufu utatoa maarufu. Wewe kama ngazi yako ni ya maraki utatoa maraki. Wewe Kama mbegu yako ni ya mamilioni, utatoa mamilioni ili ukae kwenye kiti cha mamilionea. Hautakaa ambako hujaandaa. Mpanzi. Yesu akaeleza mfano wa mtu mmoja kabaila. Yule kabaila alikuwa na mtaji. Kuna mmoja alipewa talanta moja, mwingine talanta mbili, mwingine talanta tano. Kila mtu alienda kufanya kutokana na ufahamu wake. Kwa nini wote akuwapa talanta zinazofanana? Uwezo wao wa utoaji wao ulikuwa ni wa tofauti. Lakini angalia huyu maskini mwenye talanta moja, hakufanya chochote. Alikwenda kuzika talanta, alafu akawa na maneno marefu ya shombo ya kulaumu. Watu wanapenda sadaka, wanavuna wasikopanda, wanatawanya wasiko, wanakusanya wasikotawanya, maneno mengi. Lakini wale ambao wanajua kuzalisha mali, wao waliangalia fursa. Mwenye mbili akaleta mbili zaidi, mwenye tano akaleta tano zaidi, mwenye 10 akaleta 10 zaidi. Na we Mungu akufanye upate zaidi na zaidi na zaidi ya kile ulichokiweka mbele za Bwana. Kwa ndani ya kanisa tutakuwa na watu ambao wanazika talanta, ambao kila kitu kwao ni haleluya, ni haleluya, hawatafakari kabisa. Kafumba macho mpaka na uchumi umefumba macho, karara mpaka na uchumi umelala. Huko tunatoka leo. Bwana anasema mpeni Bwana Mungu tukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Asubuhi yako itolee sadaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, leteni sadaka mje mbele zake. Unapoenda mbele za Mungu kufungua lango, nenda na sadaka. Sadaka yako inakufungulia lango, direction. Tunaelekea wapi kama kanisa? Tunaelekea wapi kama taifa? Tunaelekea wapi kama familia? Weka sadaka ya mwelekeo. Una mipango gani mwaka 2024? Iweke sadaka. Kama mipango yenu ni ya mamilioni, tafuta milioni, mamilioni muweke. Kama mipango yenu ni ya maraki, tafuta laki muweke mbele za Bwana. Kama mipango yako ni ya mamia, tafuta mamia uweke mbele za Bwana. Uipandayo itamea. Biblia inasema watu hawachumi tini kwenye miiba, hawachumi machungwa kwenye miboriti. Kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maono yako, mipango yako unayotaka iwe implemented, unayotaka ithibitike, unataka Mungu akuthibitishe kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye ajira, kwenye kilimo, weka sadaka. Ukisoma Mwanzo 18, Ibrahim aliweka sadaka ndipo akazaliwa Isaka. Ukisoma Waamuzi 13, mzee Manoa aliachia sadaka akazaliwa Samsoni. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza, Hana aliachia sadaka akazaliwa nani? Samueli. Kila unalotaka kulizaa linafanyika kwenye ibada. Ibrahim alitoa sadaka akazaliwa Isaka. Ingawa ahadi ilikuwepo. Ahadi ya Mungu, neno la Mungu linataka upractice, ulitekeleze kwa matendo. Wengi tuna maandiko mpaka tumeandika kwenye kanga na kwenye kuta na kwenye makaptura na kwenye masufuria. Wewe andika kila kona. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kanisa la Bwana limezaliwa. Mungu alitoa sadaka ndipo tukaokolewa. Yohana 3:16. Yesu ni sadaka. Kwa Yesu anatolewa kama sadaka ya kufungua lango la mbingu. Soma Biblia. Yohana 3:16, Yesu ni sadaka. Damu yake ilipomwagika malango ya mbingu yakafunguka. Kwa nini hatukuokolewa kabla ya hilo? Ndipo damu ilipomwagika kama sadaka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu, akaenda paradiso. Kwa leo lazima Mkristo uwe na mtazamo sahihi kuhusu unakoelekea. Usiige mtu. Kutoka 23:15. Asionekane mtu mbele zangu mikono mitupu. Unapoenda mbele za Bwana usiende mikono mitupu. Kutoka 23:15. Usiende mikono mitupu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, mwanamke wa Sarepta alitoa mkate akapata mikate. Wafalme wa Kwanza 17 anzia mstari wa 10 mpaka 32, aliweka mkate kwanza, akala miaka 3 na miezi 6. Nenda kwa mwanamke Mshunami, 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 Mshunami. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 30. Yule mama alikuwa zai, kashazeeka na mume wake amezeeka. Alipotoa sadaka ya chumba kimoja, kitanda na taa, Mtumishi wa Mungu awe analala, akamlisha mtumishi wa Mungu mle ndani. Yule mama Mungu akamsaidia. Katika hali ya ujane wa miaka mingi akazaliwa mtoto wa mama Mshunemu. Nami namuona Mshunemu wake anakwenda kuzaliwa. Naiona neema inaenda kuzaliwa. Sadaka ilitangulia. Sadaka ilitangulia. Tunazo siku kadha wa kadha ziko mbele yetu ambazo ndani mwake kuna mambo kadha wa kadha tutayafanya. Leo tunaomba kufungua lango la siku. Kuna haya niliyoyasema tutayaweka ndani. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea namna hiyo. Naomba wenye bahasha mwagawie watu bahasha, na wewe kama una bahasha yako utainua juu. Nitaomba kwa ufundi sawa sawa na ufundi wa mbinguni. Inua mikono yenu juu. Baba, katika jina la Yesu, wako watu ambao siku zao zimefutwa, walikuondoa kwenye kalenda, walikuondoa kwenye kalenda. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wale waliofutwa wasiwe na kitu, siku zao zimefishwa. Baba, naamuru sasa, yeye aliyefungwa kwenye lango la siku wakamwekea zuio, walifuta kalenda yako, wakasema asiwepo, umeondolewa mahali pako kupitia lango la siku. Nami naamuru sasa katika damu ya Yesu Kristo, yuko mtu unamuona katika ulimwengu wa roho, waliweka uchawi kwenye siku zako, wakazifanya siku zako kuwa giza, wakazifanya kuwa siku zako ni hamna kitu. Nami nashuka kwa mkono wa Kristo Yesu. Wewe uliyekaa kwenye lango la siku, mko wengi na waona operation katika jina la Yesu Kristo. Wewe waliyekuroga wakafunga siku zako zisiwepo. Naona dada yule pale kijijini, wameyafanya maisha yako ya mjini kuwa maisha ya kijijini. Wameyafanya koto, wameyafanya maisha yako huko mjini, lakini unarara kijijini. Piga kelele, lango la mizimu itika. Yuko dada amerogwa, mbele yako ameweka giza, unatembea kwenye giza. Piga kelele kuzimu na kukamata. Uliyefungwa kwenye lango la soko, uliyefungwa kwenye lango la soko, uliyefungwa kwenye lango la biashara, uliyefungwa kwenye lango la elimu, uliyefungwa kwenye lango la ndoa, piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Walikufungia kwenye malango ya shule uliyosoma. Ingawa umemaliza chuo ni kama mwanafunzi wa primary school. Ninaona mtu anafungiwa kwenye malango ya shule ya primary alikosomea. Yuko dada walikamata akili yake. Akili yake anaifanyia mtu mwingine mitihani. Wako wasichana wawili na waona pale. Unarama. Kila unapokwenda kwenye elimu unakwama. Kuna mtu anatumia akili yako. Walimpa mashangazi zako, walimpa bababi zako, wakasema wewe huwezi kuwa mkubwa wakati wewe ni mdogo. Piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Kuna mwingine una vyeti vyako vya elimu lakini vimezikwa. Wakati unamaliza, walipojua kwamba umemaliza shule, ile professional yako wakaizika, ili wazazi wako wasifahidi. Wamekuwekea zuio la kupata ajira, wamekuwekea zuio la kwenda mbele, wamekuwekea zuio la kuvuka. Toka, piga kelele. Yeye aliyekamatwa kwenye marango, rango la umaskini, rango la umaskini. Waliweka umaskini kwenye marango ya familia, waliweka umaskini kwenye ukoo wako.
Nami naapisha marango ya bibi yako. Nami naapisha aliyekamata siku zako. Ninaikamata siku kwa damu ya Yesu. Ninatarabakaramakotakaraba rakatakaramakotakaramakotakarama rakatakaramakotakaramakotakaraba. Walisema familia yao, hela yako ameimeza, fedha yako ameimeza, tajiri wako ameumeza, mali yake imekwenda. Leo natuma rango, rango lako waliachilie, rango la mali zako, rango la uchumi wako. Toka, achilia uchumi. Inua mikono. Chuma ulete, na ikamata chuma ulete. Kuna mtu ana fedha, mtaji wako umefungwa, mtaji wako umekamatwa kwenye marango. Wamesema hakuna kuinuka, wamesema hakuna kuvuka, wamesema hakuna kwenda mbele. Inua mikono yako. Yeye aliyefungwa mtaji, inua mkono. Namuona mfanya biashara unayefanyia kazi watu wengine, naachilia kwenye mlango wa uchumi, naachilia kwenye viganja vyako, naachilia kwenye mikono yako. Ukiwa umeinua mikono yako juu, nahimizwa niombe kwa ajili ya mtu mmoja tu. Mtu huyu mara nyingi na mara kwa mara unapolala unaota ndoto, unahesabu fedha, lakini unapoamka asubuhi huna fedha. Na mara nyingi hiyo kitu imekuwa kwako sana. Lakini kuna mwingine ambaye unahesabu fedha si za thamani, ni chenji chenji, lakini nyingi, na wewe umefanywa kiti chao, wao wanapata, wewe unataabika. Wakurao sasa wanakwenda kuliwa. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu ambaye amewekewa zuio, ninakuona upo kwenye marango ya ukoo, kwenye familia yenu walikufanya kuwa kiti chao cha utajiri, na mwingine uliajiriwa kule ulikoajiriwa, wewe wamekufanya kuwa daraja lao la kupata. Walipoona una mkono wa fedha, mkono wa baraka, wakakukamata ili uwazalishie mali. Watu wawili wa namna hiyo na waita kwa jina la Yesu, na kuita hapo ulipo, na kata minyororo iliyokufunga kwenye marango ya biashara. Itika. Umeketishwa kwenye marango ya umaskini, wanakutumilia watu wa kwenu. Ninawakamata wakuu wa bahari na kamata wakuu wa nchi kavu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, naongea na wewe. Kuna mwingine uliuzwa na watu wa familia yako kwa miungu. Yananihusu.
Hayakuhusu.
Piga kelele, mwachilie. Yuko mwingine?
Hayakuhusu.
Katika jina la Yesu ninakuita.
Hayakuhusu. Wewe ni mbaya.
Control. Inua mikono. Kuna mwingine wa mwisho. Kuna mwingine wa mwisho. Wewe unatumikishwa na watu baki, sio watu wa kwenu. Umekuwa na maisha magumu yaliyotengenezwa na watu walionunua nyota yako, mikono yako, miguu yako walinunua. Namuona mama ameuzwa. Tena waliokuuza wana viti vikubwa vya serikali vya uongozi. Wamekaa kwako wanatawala. Wewe kiti cha usultani, piga kelele. Kuna mwingine watatu walikuweka kwenye kiti. Inua mikono kanisa, mimi nafahamu. Bahati mbaya unaweza usielewe sana kwa sababu unapenda kujua mno.
Ni wa kwetu, ni wa kwetu. Ni wa kwetu, ni wa kwetu.
Pale beba katikati kuna nyoka anayemeza fedha kwenye ukoo.
Ni wa kwetu huyu, ni wa kwetu, ni wa kwetu.
Kuna wengine fedha yenu imewekwa kwenye miti.
Ni wa kwetu.
Mizimu ya kwenu inataka ukatambike.
Ni wa kwetu, ni wa kwetu, hatuwezi kumwacha. Ni wa kwetu huyu, ni wa kwetu. Ni wa kwetu Kagera.
Wewe uliyefungwa Iringa, uliyefungwa Kagera, uliyefungwa Tabora, uliyefungwa Arusha, uliyefungwa Singida, uliyefungwa Kilimanjaro, uliyefungwa Tanga, kila mkoa ukuachie kwa jina la Yesu.
Oh, hatumwachi, hatumwachi, hatumwachi,
Achia. Inua mikono.
hatumwachi huyu, hatumwachi huyu, hatumwachi.
Kuna mtu namuona hera ya kwako iko ndani ya nyoka la ukoo. Ninapiga miungu ya Wapare na Wachaga ikuachie. Inua mikono. Nimepewa mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Control. Kuna mwingine mmoja, siku ulipozaliwa walikushika toka tumboni kwa mama yako wakati unazaliwa. Kwa hiyo huna maisha, huna maisha. Na uona mguu wako wa kushoto unaishiwa nguvu, na mkono wako wa kushoto unaishiwa nguvu, hawataki uende kazini tena, wanakuwekea polio. Piga kelele kwa jina la Yesu. I cast you out therefore. Itika kwa jina la Yesu. Kila mlango uliokamata miguu, nyayo, ninakuvua vinyago vyao. Inua mikono kwa damu ya Yesu. Roko taka sakaramash. Natembea kwenye nyayo za miguu. Walikuzoa unyayo wako. Kanisa, inua mikono. Huu ni wakati wako wa kuhudumiwa na Mungu. Maliza mwaka na Bwana, uanze mwaka na Bwana katika jina la Yesu. Kuna mama una mabinti zako wamewekewa zuio la kutokuolewa. Walisema hawataolewa, wanakukomoa waone kulinga kwako kunafikia wapi. Nami nalisemesha tumbo lako na kuona pete iko mdomoni. Kuna nyoka mkubwa, joka lenye vichwa saba, linameza pete yako, umewekewa mazuio. Huna siku ya kumeremeta wewe, huna siku ya kushangiliwa wewe, huna siku ya vigeregere wewe.
Pesa zako
Leo naita shangwe kwenye siku zako. Leo naitwa kumeremeta kwenye siku zako.
tumenunua mgodini.
Leo naita furaha kwenye maisha yako. Ndoa iliyofungwa sasa inaachiwa. Inua mikono.
Pesa ziko mgodini, pesa ziko mgodini.
Roko taka
Uliago.
riko toko shaka ramakos. Riko taka saka ramako taka sika. Raka taka rama shandaraba.
Pesa zake ziko mgodini.
Roko taka siko robo shaka rama.
Afe, afe.
Inua mikono yako kanisa, sema e Bwana Yesu, siku zote 365 ziwe na nuru, ziwe na nuru.
Tajirika.
Bwana nalikataa giza, Bwana nalikataa giza. We giza, toka, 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 toka giza. Kemea giza, kemea giza kwenye siku zako. Kemea giza, kemea giza, kemea giza. Iwe nuru, giza linaondoka. Iwe nuru, giza linaondoka. Iwe nuru, giza linaondoka. Iwe nuru. Ita nuru asubuhi, ita nuru kwa watoto. Rama kairabo yakataka sakaba rakataka sakaba. Na uona mti mkubwa, piga huo mti uanguke, piga mti wa ukoo, piga huo mti uanguke, piga huo mti uanguke. Nasikia unasinzia, piga huo mti, kataa usingizi, piga huo mti, kataa usingizi, piga huo mti, kataa usingizi. Wamelaza biashara yako, wamelaza ndoa yako, kemea giza liondoke, piga hilo giza lao kwa jina la Yesu, giza linaondoka. Roko shakama. Shika kifua chako kutulia, weka mkono kifuani, weka mkono kifuani, tulia kwa dakika moja, tulia kwa dakika moja, tulia kwa dakika moja. Shika kifua chako, shika kifua chako. Namuona mtu mmoja, mtu mmoja. Mungu aliweka kitu ndani mwako, aliweka kipawa kikubwa, aliweka kitu ndani mwako. Bahati mbaya hukujua ulichopewa ni kitu gani. Wajanja wamekupiga, wamekichukua. Likamako shakaramasika. Yuko mtu ameibiwa kipawa. Ninaachilia moto rao, Holy Ghost fire.
Yeye aliyeibiwa, yeye aliyeibiwa, piga kelele, piga kelele. Pale uliibiwa, pale uliibiwa, pale uliibiwa. Wahudumu beba watu walioibiwa vipawa, waliiba maombi, waliiba macho yako. Ulikuwa na macho ya rohoni, wameyaiba. Ulikuwa na masikio, wameiba. Ulikuwa na karama, wameiba. Naita karama yako, naita karama yako. Yeye aliyeibiwa kipawa, uliibiwa kipawa, uliibiwa kipawa, uliibiwa kipawa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raka mako, riaka, wahudumu wako wapi? Unaongea Kiingereza, Kiswahili? Kwa jina la Yesu. Beba, leta mbele, leta mbele madhabahuni. Kwa jina la Yesu. Walikuibia kipawa, waliiba kipawa chako, waliiba kipawa chako. Tembea kama umeme. Yeye aliyeibiwa, yeye aliyeibiwa kipawa, yeye aliyeibiwa kipawa, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako. Ulikuwa unaona wameiba macho yako, ulikuwa unaona wameiba macho yako, ulikuwa unaona, ulikuwa unasikia, ulikuwa na kipawa. Shoto kulia kwa moto, acha utoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko mtu, yuko mwingine pale, yuko mwingine pale, wamekunyang'anya kipawa chako, wamekunyang'anya kipawa chako. Shoto kulia kwa moto, wanakitumia watu wengine. Inua mikono, zogo zogo zogo, microphone control, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kipawa, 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 shika kifua chako, kipawa kilichoibiwa. Ulikuwa na kitu cha kimungu, ulikuwa na kitu cha kimungu. Kuna mtu kule nyuma amemwacha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulikuwa na kipawa, kipawa cha maombi, ulikuwa na kipawa, kipawa chako wamekizika. Weka mkono kifuani, kuna mtu amezikwa, kuna mtu amezikwa, kuna mtu amezikwa. Shika mkono wako, weka kifuani, na iachilia nguvu, na iachilia nguvu, na iachilia nguvu, na iachilia nguvu, na iachilia nguvu. Fungua hiyo lango, raka kairaba. Inua mikono, nguvu iliyokuvaa naivua kushoto kulia, naivua hiyo nguvu. Inua mikono, shika kifua chako, shika kifua chako, shika kifua chako. Asiyejua kazi ya Mungu hawezi kujua maana hii. Nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea. Kile ulichonyang'anywa kwa jina la Yesu kinarudi tena, kinarudi tena, kinarudi tena, kinarudi tena. Naita kipawa, walizika kipawa, kinarudi tena kwa jina la Yesu. Pita hapa kwa damu ya Yesu. Hicho kipawa chako walikonyang'anya kipawa kinarudi tena, kinarudi tena. Pokea kufunguliwa. Moto wa Roho Mtakatifu unaingia kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kipawa chako kinafufuka, kinarudi tena, kinarudi tena, kinarudi tena kwa jina la Yesu. Hicho kipawa kilichozikwa kinarudi tena, hicho kipawa kinarudi, kibali chako kinarudi, heshima yako na kipawa chako kinarudi, kinarudi kipawa chako, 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 kipawa chako kinarudi, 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 kinarudi. Kipawa cha biashara, kipawa cha huduma, kipawa cha kazi. Iramaka. Inua mikono juu kabisa, tunamaliza. Inua mikono miwili. Na uona waraka, waraka umeandikwa, maandishi yameandikwa, uliandikwa na ukafungwa kwenye maandishi, wakakutupa chini ya bahari. Yuko mtu ameandikiwa mabaya kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye nyumba ya uchawi, naona wanaandika. Umefungwa kupitia uchawi wa vitabu, wamekusomea kisomo, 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 kisomo. Huyu amesomewa kisomo. Dhibiti haraka hapo. Jage, fanya kazi. Huyu amesomewa kisomo, maandishi. Inua mikono, inua mikono. Kuna mwingine umeandikiwa. Inua mikono, hujaelewa wewe. Kuna uchawi wa maandishi. Wanakusoma kwa maandishi na wanakufunga kwa maandishi. Roho Mtakatifu ananipeleka pale walipoandika. Yale walioandika sasa ninayafuta. Kuna mwingine ameandikiwa hakuna ndoa na sasa umeachika. Huwezi kukaa na mme.
Kwa sababu ilishaandikwa. Nami nafuta hayo maandishi walioandika kwa waganga wa kienyeji. Yoyote aliyeandikiwa, inua mikono. Maandishi, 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 maandishi. Naona kitabu, naona faili, naona karatasi, naona faili, naona kitabu, naona jina lako linaandikwa, linasomewa, linafungwa, linawekewa zuio. Jina lako wameandika, wamekutoa kwenye kazi, wameandika wamekunyang'anya cheo, wameandika wamekunyang'anya ndoa, wameandika wamekunyang'anya watoto, wameandika wamekunyang'anya karama, wameandika wamekunyang'anya kibali, wameandika, wameandika.
Tumemsomea kisomo. Awe tumemsomea kisomo.
Naona maandishi.
Nini muza kamsomea kisomo?
Kushoto kulia. Leta hao walioandikiwa, leta haraka, leta haraka. Beba leta, beba leta, inua mikono. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, inua mikono. Roko shaka. Kila mmoja inua mikono. Tunakwenda kufuta maandishi. Tunaenda kufuta maandishi. Inua mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu, leo ninafuta. Ninafuta kila waliokiandika. Anza kufuta. Futa waraka wao, futa mateso, futa walichoandika, futa walichoandika, futa walichoandika kwa ubaya. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta. Nasema futa kisomo walichokusomea, masurutani, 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 masurutani.
Wewe Katunzi, nakutafuta wewe.
Hebu futa.
Kwa nini unaniharibia mambo yangu?
Dada unaringa, futa. Walisha kufuta.
Kwa nini unafuta?
Futa maandishi yao, futa maandishi yao, futa maandishi yao, futa uchawi wao, futa ukao, futa uganga wao.
Kwa nini unafuta?
Naandika upya. Huyu mama na uzao wake, na uzao wake wanainuka, wanafunguliwa. Walichoandika na kifuta, walichoandika juu yako na kifuta, na kifuta, na kifuta, na kifuta, na kifuta.
Ana tumemfuti.
Kwa jina la Yesu ninafuta, kwa jina la Yesu nafuta walichokuandikia. Roho Mtakatifu anashuka, walikuandikia, nafuta maandishi yao. Futa, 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 futa feria, futa mabaya, futa magonjwa, futa walioandika kinyume na maisha yako, yafute.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.